Steven Desse Mukwala tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Eneo la Simba la ushambuliaji mpaka sasa hivi linaonekana halieleweki hivi. Jonathan Sowah tayari kashafungiwa mechi 5. Ukiangalia upande mwingine wa Selemani Mwalimu pia anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni The Golden Boot na mimi ni Yusufu Mpuma, niko na Leopard John, sauti ya mvua. Leopard John, Mukwala kashaondoka.
Ndio.
Eneo la Simba linabaki vipi pale?
Yeah, of course ni pigo kubwa kwa klabu ya Simba kwa maana eneo la ushambuliaji wameanza kuondoka mmoja mmoja. Ameanza Jean Charles Ahoua katika eneo la kiungo mshambuliaji. Safari hii Steven Desse Mukwala, Al Nassr ya nchini Libya imeonyesha nia ya kumuhitaji. So unaona ni kama vile Simba watabakia na mshambuliaji ambaye ni Jonathan Sowah, ambaye huyu kwa siku za hivi karibuni amepata ile banning kutoka kwa TFF ya kufungiwa mechi 5 mara baada ya makosa ambayo aliyafanya katika mchezo, I think ulikuwa ni dhidi ya Mbeya City.
Dhidi ya Azam.
Yeah, of course dhidi ya Azam FC. So unaona kutakuwa na mapungufu compared Selemani Mwalimu naye pia amekuwa anahusishwa hapa na pale Sara Belouizdad, lakini tunafahamu kwamba si mali ya Simba moja kwa moja, kwa maana yuko Simba kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca nchini Morocco.
Kutokea Wydad. Yeah.
So Simba kama watabakia basi na washambuliaji wao pekee, atabakia na Jonathan Sowah, lakini na Baraka Mwangosi ambaye bwana mdogo ametokea katika klabu ya Mbeya City. So unaona kwa klabu kama Simba kuwa na washambuliaji wawili ambapo mmoja ni mzao mwingine ni raia wa kigeni, inakuwa kuna kitu ambacho watakuwa wanamisi, kwa maana tumefahamu kariba ya Simba sio tu leo walikuwa wana washambuliaji wawili ambao kariban kiwango kinafanana ama watakuwa wametofautiana kidogo katika eneo la kucheza. Tunakumbuka Simba wakati ipo na Meddie Kagere ilikuwa na John Raphael Bocco, unaona.
Lassine Gueye ameongezeka pale.
Kwa upande wa Gay yeye anaweza akaofa katika eneo la kushambulia kwa maana kiungo mshambuliaji. Ndio maana watu wengi wamekuwa wanajaji Simba wanahitaji mshambuliaji ambaye anaweza akawa ni forced. Ndio maana tumeshuhudia pia Simba walikuwa wanamhitaji Salima kutokea Nyasa Big Bullets, deal lake limekufa na bwana mdogo ametimkia katika klabu ya Al Merrikh ya nchini Sudan. So unaona Simba wapo katika njia panda, hawaelewi wafanye nini. Timu kama Simba ambayo ina compete katika big competition kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, lazima uwe na mshambuliaji ambaye ni fox on the box, kwa maana chance moja ambayo utakaipata ataibadilisha hiyo nafasi kuweza kuwa goli. So unaona currently Simba hawana mshambuliaji wa aina hiyo, wamekuwa wana create chances nyingi, lakini kwenye kufunga wamekuwa wana struggle. Compared Mukwala kwenye kikosi anaondoka, ambaye Mukwala kimsingi ni national team material, kwa maana kwenye collapse ya mwalimu Poput wa Uganda amekuwa anamjumuisha mara kwa mara kwenda katika kikosi.
Lakini haanzi moja kwa moja.
Yeah, of course kuwa tu kwenye sehemu ya kikosi ni heshima kwa timu, kwa maana mwalimu anamkumbuka huyo mchezaji kwa kiasi fulani. So Simba kama wanamwacha Steven Desse Mukwala, waingie sokoni watafute mshambuliaji ambaye anaweza akawa ni heavy kama ambavyo wengine wameshapita, wameshafanya makubwa kwa na klabu ya Simba, kwa maana ameshapita mtu kama vile Chris Kope Mutshimba Mugalu, ameshapita mtu kama vile Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Adebayo amepita hapo kwenye kikosi cha Simba, lakini pia na wengine wengi ambao wakati yupo Simba wameshawahi kufanya vizuri, na tumeona currently Simba katika hilo eneo wamekuwa wanaswago sana. Amemchukua mtu kama vile Ateba msimu uliopita aliswago, hakuwa na good performance.
Yeah.
Steve Desse Mukwala amekuwa na performance ya kusuasua. The same Jonathan Sowah bado ni mshambuliaji mzuri, lakini bado mistakes za kinizamu zimekuwa zinamkosti yeye pamoja na timu. Kwa hiyo Simba ni wazi kabla dirisha lijamalizika, kwa maana kuelekea Februari 1, lazima wao wameshapata striker ambaye ni perfect katika eneo la kushambulia, ila inakuwa ngumu kwa klabu ya Simba kwa maana kipindi hiki, kwa maana katika dirisha dogo la usajili kumpata mshambuliaji ambaye yuko vizuri ama kwa sehemu moja itakukost katika sehemu mbili, aidha uingie zaidi mfukoni kwa maana gharama kubwa ikutoke, uende kwa mchezaji ambaye kwenye timu ambayo ina mshambuliaji ambaye yupo na mkataba, ukavunja naye mkataba kwa kufanya naye mazungumzo, au wewe mwenyewe ujitathmini kwamba usubiri mpaka katika dirisha kubwa la usajili ambako wachezaji wengi ndio watakuwa wanatoka wakuja free. Kwa hiyo Simba wapo katika eneo baya, kwa maana washambuliaji wao wote muhimu kwenye kikosi kama wakiondoka watabakia na Sowah au Mwangosi ambao hawa kimsingi bado jahazi la Simba ni kubwa kuliko wao wenyewe ambavyo Wanaweza wakalihendo kwa sehemu moja ama nyingine.
Hebu tuangalie kwa upande huu Simba, wachezaji wengi wameshuka viwango. Ukiangalia Kibu Dennis si yule ambaye nimezoea kumuona, hata Selemani Mwalimu performance aliyoonyesha katika mechi ya timu ya taifa ya Tanzania AFCON sio ile ambayo nimeiona jana wakati wanacheza na Mtibwa Sugar.
AFCON. Yeah.
Ukiangalia Che Malone Fondoh alivyoondoka, ameenda Kameruni, yeye ndo beki tegemezi pale.
Of course, na Christopher Wu.
Ukiangalia ya Jean Charles Ahoua ameondoka, Pape Ousmane Sakho kipindi kile anaondoka hivyo, naye tunaona wachezaji wengi wakiwa wanaondoka Simba wanaondoka kama vile ni wachezaji wa kawaida, lakini wakifika kwenye timu zingine wanaonekana wana performance ya juu. Simba kuna nini?
Ya kwanza inawezekana nikawa ni falsafa ya walimu ambao wanapita Simba zisiendane na mifumo ya walimu, kwa sababu ukiangalia ni wengi ama ni wazi ambao umewazungumza hapa wakiwa na klabu ya Simba wamekuwa wana struggle, lakini wakitoka ndani ya Simba huku wanapokwenda wamekuwa wana good performance ambayo hata Afrika na ulimwengu imekuwa ikiwazungumza kwa sehemu moja ama nyingine. Nafikiri binafsi wachezaji nao pia ifike muda waweze kujitathmini kana kwamba wafahamu kipi ambacho ni wakati wao kwa upande fulani. Nimeona wakati jana mchezo umemalizika, msemaji wa klabu ya Simba kwa maana ya Ahmed Ally amezungumza ifike wakati wachezaji wajitume kwa kiasi fulani, wajitathmini wao wenyewe kana kwamba timu kubwa kama Simba kwenye mechi mbili mfululizo haupati matokeo mazuri, hiyo inakuwa ina shaka katika kikosi, kwa maana wewe kama timu kubwa unapoanza msimu unawaza kuchukua ubingwa, mechi mbili kuangusha alama takribani 4 5 ni kitu kibovu, kwa sababu katika mbio za ubingwa alama 5 ni nyingi kweli kweli kwa yule ambaye anakukimbiza compared na yeye akiwa anafunga mechi zake.
Ahmed wajitathmini. Nne.
Kwa hiyo Simba nafikiri msimu huu wameanza vibaya kwa kiasi fulani, lakini katika engo ya usajili ni wazi uongozi walipambana katika kufanya usajili, lakini bado umeshindwa kuwalipa kwa sehemu moja ama nyingine.
Steven Desse Mukwala kashaondoka, amebaki Selemani Mwalimu na Mwangosi kwa upande wa washambuliaji ambao wanapatikana katika mashindano ya ligi kuu kimataifa, na Soa anaongezeka kwa sababu bado ana adhabu anaitumikia. Simba wafanye nini sasa ili kuweza kutatua tatizo la ushambuliaji? Maana hata jana tumeona nafasi nyingi sana wamezikosa katika eneo la ushambuliaji. Wafanye nini?
Ni wazi suluhisho la tunasema kabla hujaua mbu lazima kwanza utumie chandarua, kwa maana ujikinge kwanza wewe. So Simba ni wazi lazima waingie sokoni wakatafute mshambuliaji ambaye atakuwa na pace kubwa, mshambuliaji ambaye ana experience na michuano ya barani Afrika, mshambuliaji ambaye ni goal scorer kweli kweli, kama alivyokuwa Meddie Kagere kipindi hicho akiwa na klabu ya Simba, kama alivyokuwa Kope Mushimba Mugalu akiwa na klabu ya Simba, kama
Kama Prince Dube,
alivyokuwa mtu kama vile John Raphael Bocco.
kama Jefta Kitambala Bola,
Ya, hiyo ni mifano ambayo wapo katika timu nyingine tofauti na Simba.
kwani hawastahili kucheza Simba?
Nazungumza wale ambao wameshawahi kupita katika klabu ya Simba. So ndio maana unaona Simba wamekuwa wana struggle katika eneo la kufunga. Suluhisho la kufunga ni kupata mbadala sahihi wa ule mchezaji ambaye amestruggle kwenye kufunga. So ni wazi viongozi wa Simba lazima waingie sokoni kutafuta mshambuliaji ambaye ni goal scorer.
Nashukuru sana viongozi wa Simba, mnapaswa kutafuta mshambuliaji mwingine. Dirisha liko wazi, bado siku ngapi lifungwe?
Leo ni tarehe 19, takriban siku 10 zimesalia kabla ya dirisha kufungwa.
Yeah. Bado siku 10 dirisha kufungwa. Mashabiki wa Simba tulieni, kama jinsi msemaji alivyosema, ni muda wa kila mtu kujitathmini kwenye nafasi yake. Hii ni The Golden Boot, ulikuwa nami Yusufu Mpuma, nilikuwa bana na sauti ya mvua huyu. Tukutane wakati mwingine.